Kama shirika la bima la Zanzibar tumekuja kwa ajili ya kuwatembelea wadogo zetu. Tumewaletea zawadi. Tumewaletea zawadi na zawadi yetu ni taulo za kike ambazo najua walio wakubwa kwa sasa, lakini najua wapo kuna wengine bado wadogo, pengine bado hawajafikia kwenye hiyo hatua, lakini wale ambao wamefikia nafikiri watakuwa wanaelewa tukisema taulo za kike. Kwa hiyo tumewaletea tukikumbuka kwamba mwezi huu tarehe 8 ilikuwa ni sikukuu ya wanawake duniani. Sasa sisi kama shirika la bima la Zanzibar tunarudisha shukurani kwa jamii, ikiwa ni mojawapo au ni sehemu ya kutoa shukurani kwa ajili ya jamii ambayo tunafanya nayo kazi, na tumechagua tukapendelea tukasema ngoja tufike Tukuyu, kuna wadogo zetu, kuna watoto wetu. Nategemea kwamba mtakuwa mabalozi wazuri sana. Jamii inawategemea, wazazi wenu wanawategemea. Tunategemea kupata madaktari, tunategemea kupata walimu, tunategemea kupata maraisi, mawaziri. Tena mna bahati nzuri sana, mmepata mama mzuri sana anayewawakilisha tena Tukuyu. Nani huyo? Hebu niambieni. Tulia, eh? Ambaye ni nani vile? Vizuri sana. Nafikiri kila mmoja ana shauku ya kuwa mtu fulani, si eti? Sasa hiyo shauku ya kuwa mtu fulani lazima ufanye nini? Mnaita ukaze buti, eh?
Tumekuja hapa, tumekuja na zawadi kidogo kama mkurugenzi meneja alivyotangulia kusema, lakini zaidi kilichotufanya tuongee na nyinyi wanawake wenzetu ni kupeana tu motisha. Tunajua katika huu mlolongo wa elimu ni mrefu sana, si ndio? Tumeanza toka chini mpaka tunaenda tunaenda mpaka tutafika tutamaliza shule. Lakini haya mambo yote kwanza unatakiwa uwe na nia, sawa? Uweke nia moyoni kwamba mimi nataka kusoma ili kesho kutwa niwe nani. Hiyo nia yako ndio itakuongoza wewe kuvishinda vikwazo vyote hapo katikati. Tunajua mnakutana na vikwazo vingi, lakini hivyo saizi usivipe muda. Kila kitu kinakuja kwa wakati wake utakapofika, sawa? Saizi wewe muda wako wote unatakiwa utumie katika nini? Katika kusoma. Tena sio kusoma tu, ni kusoma kwa nini? Kwa bidii na jitihada mbele na kuweka nia na kumtegemea nani? Mungu, kwamba mimi na mimi nitaweza, iko siku na mimi nitakuwa kama fulani, sawa? Si nyote mna ndoto ya kuwa wengine madaktari wakubwa au madaktari bingwa, si ndio? Wengine muwe walimu wakuu wa shule, si ndio? Mutoke humu humu warubani wa kike, si mnawasikia jamani wanaendesha ndege wapo, wanawake wanaweza. Sisi wanawake tunaweza, lakini tujitahidi ili tuweze kweli kweli, sawa eh? Lazima tusome kwa bidii, tumtangulize Mungu mbele, kila kitu tukitangulize mbele, na hapo ndipo tutafika nini? Malengo yetu, sawa eh? Sisi kama dada zenu tunawategemea, walimu wetu hapa wanawategemea, na ndio maana tunakuwa pamoja, sawa eh? Wazazi nyumbani wanawategemea, na ninyi mwisho wa siku mtafika pahali mtakuwa na familia za kwenu pia zitawategemea.
Wakati mwingine unacheza netiboli, umeweka kitu chako huku unarusha mguu na chenyewe kinaporomoka huu. Wiki nzima unakuwa hauko huru kwa sababu watu wamekuona, umetia aibu, unakuwa down, yani unakuwa basi, baadaye watu wanasahau, maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Na tulikuwa tunaishi kwa shida kwa sababu kila unaposimama lazima umwambie mwenzako. Umeona? Ilikuwa ni shida. Kwa hiyo nyinyi tumieni hii bahati ya ulimwengu ambao unawafikiria watoto wa kike. Tunaamini we will build the society ambayo itakuwa strong. Strong katika afya, Strong katika akili, strong katika roho na hata mwili. Msiruhusu thamani ambayo watu wanawapa ichezewe ovyo. Umesikia watoto wangu? Ndio. Tunatamani na mwezi ujao watokee wengine. Nitawaambia, waambieni Tukuyu Day tuna mabinti imara, njooni muwatunze.
Mtamani kuwa kama mimi au kama meneja wangu au kama Samia. Sawa wanangu? Someni sana. Siri ya mafanikio yote hayo ni kusoma. Sawa? Someni sana, nawapenda. Asante.
Tuwashukuru sana ndugu zetu kwa ajili ya kuja kututia moyo na kuwatia moyo hawa wanawake wenzetu ambao ni wasichana wa shule ya Tukuyu Sekondari. Kwa kuwa tukiwa sisi kama sisi tunaongea kila siku, labda kutuelewa inaweza ikawa ni ngumu, lakini mlivyokuja nyie mmeendelea kuwatia moyo kuwa wanawake tunaweza. Sawa? Kama Mama Samia ameweza, hata sisi wanawake tunaweza. Kama Tulia alivyoweza, na sisi wanawake tunaweza. Kwa hiyo tuendelee kutiana moyo. Mwenzetu pale anaposhindwa kama mwanamke, tuwe tunaangalia kusema mbona hao wanawake wenzetu wameweza, mbona hao wanawake wenzetu wameweza, mpaka na sisi pale ambapo tutakuwa tumeweza zaidi. Dunia sasa hivi inataka kuwa wanawake iwe ni 50-50 kwenye uongozi, sawa? Ndio maana hao wenzetu sasa wamekuja kutusaidia kuwa hata tunavyokuwa madarasani tuweze kukaa tukiwa hatuna hofu yoyote na tunasoma kwa furaha na kwa amani.
Kwa majina naitwa Prince Pia Newton Mwaluvanda, ni dada mkuu wa shule hii ya Tukuyu Sekondari. Sina maneno mengi, lakini yani maneno ya machache nilionayo nataka kuwashukuru sana. Yani tumepokea kwa moyo wetu wote, yani kwa moyo wetu wote tumepokea, tunashukuru sana kwa zawadi mliotuletea, na tunawakaribisha tena siku nyingine au nyingine mnapopata nafasi, msisite kututembelea shuleni kwetu. Karibuni sana. Na wenzangu, ninachotaka kuambia ni kwamba mwenye masikio aambiwi sikiliza, si ndio? Jamani, tumeambiwa yani haya tulioambiwa tuyaweke moyoni, tuyatendee kazi. Tumeambiwa tusome, tushinde vishawishi vyote ambavyo tunakumbana navyo tunapopambania kufikia malengo yetu. Kweli tufanye, tusome kwa bidii, tufikie malengo yetu, si ndio wanafunzi wenzangu? Ndio. Asanteni sana.
Kwanza kabisa napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa kufika hapa. Tumeyapokea yote uliyotuambia na natumai tutafanyia kazi. Pili, tunawakaribisha tena kwa mara nyingine. Hapa ni kama nyumbani, mnakaribishwa sana muda wote, saa yote mtakapopata muda mnakaribishwa. Ndugu zangu, huku yale tuliambiwa wote tuyashike, tuyafanyie kazi, yaje kutusaidia huko mbeleni tuweze kuwa kama hawa. Najua kuna wengine mnatamani kuwa kama hawa, mnatamani kufika mbali. Kwa hiyo kwa kidogo, yani kwa hichi tulichopewa tukichukua hivyo hivyo afu tukifanyie kazi, natumai tutafika mbali.
Kwa jina naitwa Gladness Witiko Kabulungu. Tunawashukuru sana wageni kwa kutuletea zawadi. Pia tunawakaribisha shule ya sekondari Tukuyu. Pia karibu hapa, wageni wote wametusisitiza kwenye swala la kusoma. Pia tuzingatie kusoma kwa sababu hicho ndio kilichotuleta shuleni.
Wanafunzi wenzangu, habari za saizi? Kwanza naweza nikaanza kusema naomba niwashukuru kwa kuweza kutusaidia na mmeweza kutufundisha vizuri. Vile vile yale tuliyoyafundisha tunaahidi tutayashika na kuyatilia maanani ili tuweze kuwa kama Samia na Tulia. Vile vile mmetusaidia kwamba kuwa na kujiamini. Mnavyotusaidia hivi na kwamba mnatuonyesha kwamba nyie ni wanawake bora, kwamba sisi wanawake tunaweza. Hivyo mnatuambia sisi kwamba sisi tukiwa wanafunzi bado tuwe tunajiamini. Vile vile kwa msaada mliotuletea au zawadi mliotuletea tunasema asante, tunazipokea kwa moyo wote. Tunaomba msisite kuja, tunawakaribisha tena mara zote na wakati wowote. Wenzangu, naomba niwashauri, kusoma ndo kila kitu. Tukisoma tunaweza tukafikia ndoto zetu, na sisi tunaweza tukawa marubani, madaktari, maaccountant, Mameneja na kama wakurugenzi vile vile, na sisi tuje tuweke historia kwamba mwanamke naye anaweza, sio historia za zamani. Asanteni.
Kwa majina naitwa Agata Watson Sanga, kidato cha 6 PCB. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Wazazi Insurance kwa sababu hiki walichonipa kitanipa, yani kitanifanya kuwa comfortable wakati niko hicho kipindi. Kwa hiyo nawashukuru sana, asante.
Kwa majina anaitwa Winifrida Adamu. Tunashukuru sana kwa kupewa hizi pedi, maana zinatusaidia sana katika maisha ya shule. Tunashukuru sana kwa alichojitolea kwetu, Mungu abariki.
Kwa majina naitwa Laviloti. Tunasema asante kwa Zanzibar Insurance walichotufanyia, tunashukuru sana, asanteni.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Zanzibar Insurance kwa kutusaidia. Nasema asante kwa sababu pedi hizi zinatusaidia sana katika siku zetu.
Kwa majina naitwa Subira Mashaka Bakari, niko kidato cha 6 PCB. Napenda kuwashukuru Wazazi by Insurance kwa walichotupatia, kwani kitaweza kutusaidia katika masomo yetu ya kila siku, kwa sababu walichotupatia kina umuhimu mkubwa katika maisha yetu. Asanteni.
Shikamooni watu wazima, wazazi wangu na walezi wangu na watu wengine wote walionizidi umri, wadogo wenzangu na tulio sawa umri, habari za saizi. Kwa majina naitwa Lisa Ali Mbuba, ni mwanafunzi wa kidato cha 6 taasisi ya PCB hapa Tukuyu Sekondari. Kwanza kabisa napenda kushukuru Zanzibar Insurance kwa sababu wameonyesha hali ya kutujali na kututhamini, lakini pia wametuonyesha upendo kwa kutupatia zawadi ambazo zinaweza zikatufanya tuishi kwa amani tukiwa madarasani na kutembea tukiwa huru, hasa katika zile siku zetu zinazokuwa zinatutesa mashuleni. Tunasema asante na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Nice God Anton, nasoma kidato cha 3 B. Tunashukuru Zanzibar Insurance kwa kutuletea taulo za kike. Tunashukuru tunaweza kujihifadhi, wanawake wametusaidia. Tunashukuru sana.
Kwa kweli natoa shukurani sana kwa shirika la Zanzibar Insurance waliokuja leo katika shule yetu. Wamekutana na watoto wa kike wengi, watoto wa kike wamefurahi sana kuwaona. Miaka mingi imepita hatukuona taasisi nyingi kuja kwa watoto wa kike na kuwapatia vitu walivyowapatia siku ya leo. Lakini leo tumefarijika sana, tumeona kwamba kumbe yako mashirika mengine mengi yako na watoto wetu wanafunzi. Tunashukuru sana kwa kufika na kufanya mlichokifanya. Mmewapatia taulo za kike na zawadi mbalimbali, mmewaletea watoto wamefurahi, na sisi walimu tumefurahi. Tunawakaribisha sana wakati mwingine mtakapojisikia, karibuni sana.
Kwa majina anaitwa Neema Richard Mwasamengo, ni mkurugenzi wa Gwankaja Insurance ambayo iko chini ya Zanzibar Insurance ambayo iko Mbeya. Mimi nipo Tukuyu, Kiwila na Kyela. Imempendeza Mungu siku ya leo kuja kuwatembelea watoto wa Tukuyu Day, kuwaletea zawadi za taulo za kike. Maana sasa hivi ni utandawazi tofauti na kipindi sisi tulichokuwa tunakuwa. Sisi tulikuwa kwenye kipindi kigumu. Sasa kama sasa hivi ni kipindi cha utandawazi, watoto wa kike hawawezi wakapitia wakati ule tulioupitia sisi. Tumeona ni vizuri bora tuwaletee watoto taulo za kike ili ziweze kuwastiri na waweze kusoma kwa uhuru na wasiwe na wasiwasi wanapoendelea na masomo yao.
Sisi kama shirika la bima la Zanzibar tunatoa wito kwa jamii na mashirika mengine yote ambayo yanaweza kutoa msaada kwa ajili ya watoto wetu wa kike kwa kutoa taulo za kike ili ziweze kuwasaidia wanapokuwa madarasani katika kipindi cha hedhi, ili waweze kusoma na kupata masomo yao bila shida yoyote. Kwa hiyo wito kwa wanajamii wote, ninaomba wote tujitoe kwa ajili ya kuisaidia jamii yetu ambao ni watoto wetu walioko mashuleni.
I am a superwoman. I am a superwoman. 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 I am a superwoman. I am a superwoman. Superwoman.
Yatokanayo kutoka katika mlima Rungwe, ni maji yasiyokuwa na kemikali. Tapata hata nusu lita,
Hata lita moja.
hata lita moja.
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini.